Makabila yote yaelimika, katekisimu wote na Radio Maria. Katekisimu Katoliki Shirikishi.
Ni Katekisimu Katoliki Shirikishi. Msikilizaji mpendwa, ni juma jingine tena, siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, mafundisho mbalimbali yanayohusu imani yetu Katoliki ambayo tunayapata kutoka kwa mababa zetu wa kiroho ambao wanaendelea kutufundisha. Lengo ni kuendelea kuifahamu imani yetu vyema, kufahamu katekisimu yetu vizuri, lakini pia kuendelea kuikamata imani yetu sawasawa na kutukuza katika imani yetu. Juma lililopita tulikuwa naye Padre Leonard Maliva ambaye ameendelea kutupitisha mafundisho juu ya jumuiya ndogo ndogo tukiwa katika mwaka wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tuliweza kuona mengi zaidi na mwishoni tukaona changamoto za jumuiya ndogo ndogo. Leo tena ninaye Padre Leonard Maliva, mkurugenzi wa utume wa lei Jimbo Katoliki Iringa, ambaye pia ni paroko wa parokia Ismani jimboni Iringa, akiendelea na mafundisho mada mama jumuiya ndogo ndogo tukiwa katika mwaka wa jubilei, lakini tukitazama sasa faida za jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kukualika kwa niaba yake mimi ni Happiness Mlewa. Karibu tusafiri pamoja mwanzo hata tamati. Baadaye utapata nafasi ya kushiriki kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ama kwa kupiga simu kuuliza swali kulingana na kile ambacho utakisikia leo kupitia mafundisho ya kipindi hiki. Na bila kupoteza wakati, nimkaribishe sasa mwalimu wetu Padri Maliva ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa sala. Padri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari
Ni njema tu, habari za Iringa?
njema kabisa, habari za huko.
Huku ni kwema kabisa, tunamshukuru Mungu. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mkuu mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho.
Amina.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi hiki pendwa cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, na tumekuwa tukijifunza juu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika adhimisho hili la yubilei ya miaka 50 tangu zilipoasisiwa na shirikisho la Baraza la Maaskofu wa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo tunaendelea kuona jinsi ambavyo tumeagizwa na Washamu Maaskofu tuweze kufanya tathmini juu ya mafanikio na changamoto ndani ya miaka hiyo hii 50, ili tuweze kuona tunaweza kuziimarisha vipi, kuziboresha vipi na kuendelea kuwa na kile ambacho ndio lengo mahususi la jumuiya ndogo ndogo, yaani kufanya kanisa liwe familia ya Mungu, liwe kama familia ya Mungu. Tukijikumbusha kidogo tangu tulipoanza somo letu hili, tunaona kwamba chimbuko lenyewe la jumuiya ndogo ndogo ni uinjilishaji mpya, ambapo kanisa la ulimwengu lilipoona kwamba linaelekea sasa katika adhimisho la yubilei kubwa kabisa ya miaka 2000, kwamba kanisa tangu liliasisiwa na Kristo linakaribia kufika miaka 2000, ni vema kuona historia nzima ya uinjilishaji na kuona kufanya tathmini kwa namna vipi bado injili inaweza kuhubiriwa kwa namna mpya bila kubadilisha ujumbe wa injili, kwamba injili inabaki pale pale, lakini namna za uinjilishaji zinahitaji kuwa tofauti, kwa sababu dunia imeshaendelea sana kisayansi, kiteknolojia, na tunajua kwamba sayansi na teknolojia zina nguvu sana na nguvu kubwa kabisa ya kubadilisha fikra za watu, namna ya uelewa na kubadilisha mazingira. Na hivyo basi ni vema kuona kwamba injili ya Kristo kama kanisa lilivyokabidhiwa ile dhamana ya uinjilishaji, bado inaendelea hiyo dhamana uaminifu kabisa, kwa kujali hizo mabadiliko ya nyakati, dalili za nyakati na kadhalika. Kwa hiyo Papa Yohane wa 23, Mtakatifu Papa Yohane wa 23, yeye aliona aitishe mkutano mkuu wa kanisa zima ili kujadili swala hilo. Kwa hiyo akaitisha mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano uliofanyika kati ya mwaka 1962 hadi 1965 kule Vatican Roma, na ulihudhuriwa na maaskofu toka nchi zote kabisa duniani na wawakilishi wa watawa, wawakilishi wa walei, hata watu wa madhehebu mengine ya Kikristo pia wachache walialikwa. Kwa hivyo ilikuwa ni kweli mtaguso ulioleta mapinduzi makubwa sana katika kanisa, swala zima la uinjilishaji. Hivyo azma kuu ilikuwa ni uinjilishaji mpya, na hivyo uinjilishaji mpya kimsingi hauwezi kufanana dunia nzima kote, kwa sababu inategemea historia ya uinjilishaji. Sisi huku kwetu historia ya uinjilishaji, wakati ule mtaguso wa pili wa Vatikano umeanzishwa, ilikuwa bado hata miaka pengine ndio miaka 100 ilikuwa imekaribia kufika tangu injili ilipofika. Kwa hivyo haiwezi kuwa uinjilishaji mpya wa nchi za huku kwetu za AMECEA singeweza kuwa na namna ile ile ya nchi za Ulaya ambazo tayari zilikuwa zinakaribia miaka 2000 ya Ukristo. Hivyo Washamu maaskofu wa nchi za AMECEA, nchi za AMECEA, ambapo AMECEA maana yake ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa nchi za Afrika Mashariki na ya Kati, ambazo zinaundwa na mabaraza ya maaskofu ya nchi 9, nchi ambazo ni Eritrea, Ethiopia, Kenya, Malawi, Sudani ya Kusini, Sudani, Tanzania, Uganda na Zambia. Lakini pia nchi mbili zinashirikishwa, nchi ya Djibouti na Somalia, nazo zinashirikishwa kati ya nchi za AMECEA. Sasa hawa wazee wa maaskofu wakati ule pia tukumbuke, walikuwa maaskofu walio wengi bado walikuwa wamisionari kutoka nchi nyingine, mapadre, watawa walikuwa bado ni wamisionari kutoka nchi nyingine. Wakaona kwamba katika nchi za kwetu za AMECEA uinjilishaji mpya ujikite katika kulifanya kanisa mahalia liwe kama familia ya Mungu. Na ndio hiyo azma kubwa kabisa ya uinjilishaji mpya katika nchi hizi ambazo zilikuwa zina miaka kama 100 hivi ya uinjilishaji na bado zina namba kubwa ya wachungaji wa kutoka nchi nyingine. Hivyo ni vema hili kanisa mahalia liwe na mizizi, na likiwa na mizizi litakuwa ni kweli familia kama familia ya Mungu. Na hiyo mizizi ya kanisa mahalia katika nchi za AMECEA ionekane katika mambo matatu. Jambo la kwanza kwamba wachungaji wawe wengi zaidi wazawa, kwa hivyo kutayarisha na kulea vijana wengi waweze kuwa mapadre na watawa wa kutosha. Lakini pia liweze kujitegemea kiuchumi, kwa sababu bado ilikuwa inategemea sana misaada kutoka nje. Na tatu, liweze kujiendesha katika maana liweze kuwa na sera za kwake na mipango ya kwake bila kutegemea daima kutoka pengine Vatican. Kwa hiyo mipango kadiri ya mazingira na miongozo ile inayoendana na mazingira bila kupingana na kanisa la kiulimwengu linaloongozwa na Baba Mtakatifu. Kwa hivi azma hiyo ya maaskofu wa nchi za AMECEA waliona ili kufikia kuwa na kanisa mahalia lililoota mizizi ambalo litajengwa kama familia ya Mungu, lazima kuwe na mpango mkakati. Huo mpango mkakati wa kichungaji ukaitwa mpango maalum wa kichungaji. Sasa katika huo mpango maalum wa kichungaji mambo mengi yalijadiliwa na yalipendekezwa. Na sasa hayo yote ili yaweze kutekelezeka, huo mpango maalum ili uweze kutekelezeka, kusudi kanisa ili liwe na mizizi katika maana liwe na wachungaji wengi wazawa, liweze kujitegemea kiuchumi na liweze kujiendesha kimipango na kadhalika, ilihitajika kuwe na nyenzo ya kufanya mpango maalum utekelezeke. Nyenzo hiyo ndio iliitwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kwamba sasa kanisa litaanzia katika mipango yake yote, katika utekelezaji wa mpango maalum utashirikisha hadi chini kabisa kwenye familia, kwenye ngazi ya familia. Isiwe tu ni jambo ambalo linajadiliwa na maaskofu na maparoko, mapadri wanaenda kulitekeleza kwa waamini walei. Basi jambo hili lifike chini kabisa kuanzia jumuiya ndogo ndogo ambapo familia zinakutana. Kwa hiyo ndo jumuiya ndogo ndogo zikaanzishwa katika maana kwamba katika kila familia 10 au kaya kati ya 10 hadi 15 za Kikristo zenye ujirani, ziweze kuunda jumuiya ambayo watakuwa wanakaa wanatafakari neno la Mungu, wanasoma na kutafakari neno la Mungu, wanasali pamoja, wanafanya mipango pamoja mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kanisa linapata miito ya kutosha ya mapadri, watawa, kanisa linajitegemea kiuchumi na kanisa linakuwa na mipango yake, hivyo linaweza kujiendesha. Hiyo ndio chimbuko la jumuiya ndogo ndogo. Lakini hizi jumuiya ndogo ndogo ilisisitizwa kwamba zinapoundwa ziwe mahiri. Mahiri manake ziwe na uwezo wa kufata miongozo inayotolewa na kanisa. Lazima kuangalia hilo kwamba ziwe jumuiya mahiri zenye uwezo wa kufata miongozo ya kanisa, ili isiye katokea kwamba ni jumuiya zimekuwa tofauti kabisa na kinyume na kanisa mahalia. Lakini pia ziwe ni jumuiya ambazo watu waamini zile familia wanajiunga kwa hiari, manake wasilazimishwe bila kuelewa, kwa sababu watu wana akili na utashi. Wakielekezwa, wakifundishwa, wanaelewa umuhimu wa jumuiya na wanajiunga ili waweze kushiriki kwa furaha. Kwa sababu mtu akilazimishwa, jinsi jumuiya muundo wake na mfumo ulivyo, unataka watu wakae pamoja, hizo familia 10 hadi 15 waweze kupendana, wajenge mshikamano na wasome neno la Mungu kwa furaha, walitafakari kwa uhuru, waweze kusali pamoja, waweze kupanga mipango pamoja. Sasa watu wakilazimishwa, wakienda tu kwa sababu ya sheria bila kupenda, wameenda wakiwa wamenuna, haitakuwa tena familia ya Mungu tena, haitakuwa tena jumuiya ya Kikristo. Hivi watu lazima waeleweshwe, na ndio maana ilitangulia kwamba walipewa semi mbalimbali kuanzia maaskofu wenyewe, mapadre, watawa na ambao ndio walezi wenyewe wa jumuiya, alafu na waamini polepole wamepewa maelekezo, na mpaka sasa bado mafundisho juu ya jumuiya yanaendelea, ili watu kweli waende kwa moyo radhi, kama ilivyo Dominika ambapo watu wanaenda kwa maandalizi. Mtu tangu Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi anaandaa kwamba nitavaa nguo gani, nitaenda misa ngapi, nitatoa sadaka kiasi gani. Anaenda kwa furaha kwenye misa, pamoja na kwamba misa, mtu akishabatizwa kushiriki misa ni amri ya kanisa ya kushiriki misa takatifu kila Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Kwa hivyo mtu anapoingia kwenye jumuiya, familia inapoingia kwenye jumuiya, kwa sababu imeelewa tayari imeshaingia kwenye wajibu wa kushiriki. Kwa hivyo mtu asiposhiriki jumuiya, na yeye ni mwanajumuiya tayari, anakuwa amekosa lile kosa tunasema dhambi ya kutotimiza wajibu, kwa sababu sasa ni wajibu wake. Pamoja na kwamba mwanzoni anaingia kwa hiari, kwa furaha zote, lakini bado atambue kwamba akisha kuwa Mkristo ni jambo jema kuwa mwanajumuiya, kwa sababu ni sehemu ya kushuhudia imani yake. Anaposhindwa kwenda kushiriki jumuiya kwa sababu tu hataki, basi huyu anakuwa amejinyima haki aliyopewa na wajibu aliopewa kama kanisa wa kushuhudia imani yake, ambapo inaanza kushuhudiwa, familia inashuhudia imani yake kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo. Lakini pia tuliambiwa kwamba jumuiya hizi zinapoundwa ziwe na umoja ule katika usawa wa ubatizo, kwamba kila mbatizwa, haijalishi ana vikwazo gani vya sakramenti, maadamu amebatizwa ana haki ya kuwa mwanajumuiya. Kwa hivi usawa huo wa ubatizo unawaunganisha wote, wenye vikwazo na wasio na vikwazo, wote ni wanajumuiya, wanakuwa pamoja. Lakini pia jumuiya hizi ziwahusishe waamini walei tu, kusiwe swala la hierarkia humo mapadre, mashemasi, maaskofu au watawa, wawe waamini walei peke yao kusudi waweze kukomaa, kwa sababu akiwa padri mwanajumuiya, kwa vyovyote katika tafakari atatumia zaidi elimu alionayo, au akiwepo mtawa au askofu. Ni vizuri watu hao wawe waamini walei wenyewe waweze kukomaa kiimani, kujiendesha wenyewe. Hiyo ndio ilikuwa namna ambazo mwongozo ulielekeza jinsi ya kuanzisha jumuiya. Lakini pia tuliona changamoto mbalimbali, kwamba tunavyotathmini tuangalie changamoto mbalimbali zilizojitokeza, na tukaona kwamba lazima tuielewe jamii vizuri, jamii ya Kitanzania ambayo ina sehemu za mjini na sehemu za vijijini. Kwa hiyo jumuiya haziwezi kufanana, kama ambavyo jamii ya mjini iko tofauti na jamii ya vijijini. Hali kadhalika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zilizopo mjini zina changamoto tofauti na jumuiya zilizopo vijijini. Hali kadhalika tuliona changamoto zinazotokana na nje ya jumuiya, maana ziko changamoto zilizo ndani ya jumuiya, lakini zile ambazo zinaletwa kutoka nje zinaingia kwenye jumuiya. Na sasa tunapoendelea kusogea kuweza kuona mafanikio ya hizi jumuiya ndogo ndogo ndani ya miaka 50, ni vema basi tuone kwanza Kuna faida gani? Ndio tulikuwa tumeishia hapa. Sasa tuone hizi jumuiya zimetuletea faida gani ili tuweze kuona mafanikio. Tunapoongea juu ya faida, kimsingi hapa tunataka kuongea juu ya yale ambayo hayakuwemo katika malengo ya jumuiya, lakini yamejitokeza kama ni mambo mazuri ambayo pengine hayakufikiriwa. Haya tukaita ni faida za jumuiya ndogo ndogo. Alafu baadaye tutaweza kuona mafanikio kwa kuangalia lengo hasa lenyewe lilo la kufanya familia ya kanisa mahalia liwe kama familia ya Mungu, ndio lengo. Sasa pale tutaweza kuona je, kwa kiasi gani tumeweza kuwa kama familia ya Mungu kwa kuangalia zile hali kwamba liwe kanisa lenye wachungaji wazawa wa kutosha, liwe kanisa linalojitegemea na liwe kanisa linalojiendesha. Basi leo tuone sasa faida za jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Katika ujumla wake, uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika kanisa umerahisisha mambo kadhaa ya kichungaji ambayo kiuhalisia hayakufikiriwa sana kama malengo au katika malengo ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tukumbuke kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni nyenzo mojawapo ya kuhakikisha kwamba ule mpango maalum wa kichungaji unatekelezeka wa kulifanya kanisa liwe kama familia ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo yamejionesha mazuri katika swala zima la uchungaji ambayo hayakuainishwa kama ni yatakuwa ni malengo ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa hivyo ndani ya adhimisho la jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, parokia zetu zinaweza kutambua faida za uwepo wa jumuiya ndogo ndogo kama mpango maalum wa kichungaji, kama ndio nyenzo ya utekelezaji wa mpango maalum wa kichungaji kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimeibua viongozi wenye weledi katika halmashauri ya walei na vyama vya kitume na sala. Tutaona kwamba jumuiya ndogo ndogo katika kuundwa tuliambiwa ziwe mahiri, na kwa kuwa mahiri manake ziwe na uwezo wa kufuata miongozo ya kanisa, kwa sababu jumuiya hazitakiwi kujiendesha kama zinavyotaka. Kuna mwongozo maalum wa kanisa, kuna maelezo pia yanayotokana na mazingira, labda paroko anatoa maelekezo katika jumuiya za parokia yake, kwa sababu tunasema jumuiya ziko mjini, ziko tofauti na za vijijini. Sasa katika ile katiba ya halmashauri ya walei ya Tanzania inasema kwamba halmashauri ya walei inaanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwamba zile familia 10 hadi 15 zinapokutana lazima zichague viongozi. Sasa kwa kuzingatia kwamba lazima ziwe mahiri, hawa viongozi sio kila mwanajumuiya kwa sababu amebatizwa kwa mujibu wa ubatizo wake anaweza kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo watu wanatambuana, wanafahamiana kwamba nani anaweza kuwa kiongozi wetu mzuri, wanachaguana. Sasa hawa ndio wataungana na viongozi wa jumuiya nyingine katika kigango, kama ni jumuiya zile parokia za vijijini au kama ni katika parokia, ngazi ya parokia katika zile parokia za mjini ambazo hazina vigango. Kwa hiyo hawa ndio sasa wataweza kuchagua viongozi wa kigango au wale wa parokia. Hivyo jumuiya, halmashauri ya walei inaanzia katika jumuiya ndogo ndogo. Sasa kwa njia ya hizo jumuiya ndogo ndogo, kanisa, parokia zimeweza kupata viongozi wenye weledi katika halmashauri ya walei, kwa sababu watu hawachagui tu hivi vimradi wamechagua mtu. Jumuiya lazima ziwe mahiri. Na sasa tunazidi kuendelea kuona kwamba katika jumuiya zetu, katika vigango vyetu, parokia zetu na halmashauri ya walei katika ujumla wake, tunao waamini walei wenye weledi mkubwa na wanaoweza kuwa viongozi wakasaidia kwa namna kubwa na ya urahisi zaidi katika swala zima la uchungaji, kwamba uchungaji usibaki kuwa tu ni swala la paroko na msaidizi wake na watawa waliopo na makatekista, bali liwe la wote. Sasa mipango, kwa sababu uchungaji hauendeshi tu kienyeji, lazima ukuwe na mipango, kama ambavyo tunasema kanisa liweze kuwa lenye kujitegemea na kujiendesha. Hivi lazima kuwe na mipango, na hii mipango kuna watu mbalimbali waamini walei wenye taaluma mbalimbali. Hizi taaluma mbalimbali hawa sasa wanapokuwa viongozi wanaweza kumsaidia paroko, akamshauri vizuri paroko, na ndio kazi ya halmashauri ya walei kumjengea paroko mazingira mazuri ya kichungaji, paroko aweze kufanya utume wake vizuri, kwa sababu kuna halmashauri ya walei, wapo wale walei ambao wanamshauri, na ndio maana halmashauri ya walei kimsingi hawapo juu ya paroko, wako chini ya paroko. Paroko ndio baba yao, ndio mlezi wao. Wao wanamshauri na paroko anaangalia kwa mujibu wa miongozo ya kanisa kama ushauri ule aupokee au asiupokee. Hivi ana mamlaka yote katika parokia. Sasa tunapokuwa na viongozi wenye weredi kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ngazi ya kigango na parokia, huyu paroko hakika atapata msaada mkubwa sana wa kichungaji anapohusiana vizuri na hawa viongozi ambao chimbuko lao ni jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kwa sababu hakuna kiongozi wa ngazi ya parokia ambaye hajatoka kwenye jumuiya. Manake ukiona ni kiongozi katika ngazi ya parokia, kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya parokia, ngazi ya kigango, manake huyu ametoka kwenye uongozi wa ngazi ya jumuiya ndogo ndogo. Na kwa kweli sasa kanisa letu tunazidi kuliona linazidi kuwa na viongozi wenye weredi katika halmashauri ya walei na vyama vyote vya kitume na vyama vya sala. Hiyo ni faida ya kwanza kabisa ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika miaka hii 50 tungeweza kusema ya tangu zianzishwe katika nchi zetu za AMECEA hususani Tanzania. Faida ya pili tunaweza kuiona ya jumuiya ndogo ndogo ambayo imejitokeza kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimekuwa ni vyombo mwafaka katika kulitegemeza kanisa. Kimsingi tunapoongea juu ya kulitegemeza kanisa tunaona kwamba ni moja kati ya azma ile ya kulifanya kanisa mahalia liwe na mizizi, liweze kuotesha mizizi. Lakini haikuwa ni moja kwa moja kuona kwamba watu watalitegemezaje kanisa. Ilikuwa zaidi kuangalia swala zima la sadaka na zaka. Lakini kwa njia ya jumuiya ndogo ndogo imeweza kujidhihirishwa wazi kwamba michango, yani nje ya sadaka ambayo watu wanatoa na zaka, huwepo na michango, na michango inakusanywa kiurahisi zaidi na kwa kueleweka zaidi kuanzia kwenye ngazi ya jumuiya ndogo ndogo. Na hili ni jambo ambalo kimsingi linaweza kuleta shida kama lisipoelezwa vizuri, linaleta sintofahamu. Utaona kwamba katika maelezo yetu, katika maelezo ambayo nimeyatoa tangu tumeanza, sikuweka kwamba michango ni moja kati ya changamoto za jumuiya ndogo ndogo. Kimsingi kutoa michango kwenye jumuiya ndogo ndogo sio changamoto. Changamoto ni namna gani michango hiyo inaletwa katika jumuiya au inahamasishwa katika jumuiya. Mwongozo unasema wazi kabisa kwamba katika jumuiya ndogo ndogo tunapoangalia mfumo wake, jumuiya zikutane kila Jumamosi kwa mfano. Jumuiya zinakatazwa kukutana siku ya Dominika, lakini siku nyingine yoyote, na nyingi zizo nyingi Jumamosi asubuhi mapema walio wengi. Katika majuma manne ya mwezi mmoja, majuma matatu yajikite katika kusoma neno la Mungu na kutafakari wanajumuiya na namna ile ambao wanaelekezwa wakae kwenye jumuiya, ule muundo, mtindo wa kukaa kwenye jumuiya, wakae waweze kuonana wote. Kwenye jumuiya ndogo ndogo hatutakiwi kukaa kama tunavyokuwa kwenye mkutano au kama inavyokuwa darasani, kwamba kuna wengine wote tunatazama kule upande mmoja. Kumbe jumuiya ndogo ndogo tunatakiwa tukae kwa mtindo wa kutazamana wote. Ni kama vile ile inaitwa meza ya duara, wote tunatazamana, kila mmoja anamuona mwenzie ili aweze kumsikia vizuri, amuone na kumsikia. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu vizuri na kila mmoja anapotafakari, tunamsikia na tunamuona anaongea kile ambacho neno la Mungu limegusa nafsi yake. Na tunaposali hivyo hivyo tunaonana wote, tunasikiana wote, tunasali vizuri. Lakini pia tunapofundishwa sasa na kukumbushana mafundisho mbalimbali na maelekezo ya kanisa, tunaonana wote vizuri na tunasikia. Kumbe katika hayo majuma matatu, juma la nne, juma mojawapo katika majuma manne ndio lihusu mkutano sasa wa jumuiya ndogo ndogo, ambapo ndio sasa katika maelekezo na maagizo ya kanisa la kiulimwengu kutoka kwa papa au kutoka kwa askofu au kutoka kwa paroko au kutoka kwa halmashauri ya walei, ndio sasa yatajadiliwa pale. Sasa ikiwemo michango.
Michango haitakiwi kuongelewa kila jumuiya inapokutana. Sasa tusipofuata mwongozo huo, ndio tunaingia kwenye changamoto ile ya kuona kwamba watu wanaona ni kero kila wanapoenda kwenye jumuiya wanakumbushwa habari za michango. Sasa ni kweli inakuwa kero kwa sababu mtu huyo hajalipa ada ya mtoto shuleni anakumbushwa shuleni, hajanunua mbolea anakumbuka, na hajalipa pango ya nyumba anayoishi, pengine bili ya umeme, ya maji, ana shida kwenye mifugo, hajalipa dawa na vipo vitu vingi ambavyo vinamdai fedha. Sasa akienda kwenye jumuiya tena anasikia michango, wakati kwenye jumuiya alitakiwa aende kwa furaha, anajua pale naenda kupumzika sasa, hakuna tena msongo wa mawazo hapa, naenda kupumzika na tafakari, nasoma neno la Mungu, nasikia na tafakari, na sali na wenzangu, najadili mambo ya mafundisho ya kanisa. Sasa hiyo ndio inakuja kero kama mtu anasikia kila akishiriki jumuiya mchango inaongelewa. Michango inaongelewa mara moja kwa juma, siku ya mkutano, mkutano wa jumuiya. Jumuiya lazima ziwe na mkutano, ambapo ndio sasa hakutakuwa na mambo mengine zaidi ya kujadili kadiri ya ajenda zilizopo, na wakati mwingine ndio inakuwepo ajenda hiyo ya michango. Kwa hivyo michango hatuwezi kukwepa, michango daima ipo na inatakiwa iwepo, kwa sababu ni moja ya malengo ya kulifanya kanisa mahalia liwe na mizizi, lazima lijitegemee. Kama ambavyo tumeona miaka 50 iliyopita, jumuiya zetu ndogo ndogo zina miaka 50. Miaka 50 iliyopita bado kulikuwa na wachungaji wengi, manake mapadri, watawa, maaskofu walikuwa wengi wa kutoka nchi za kimisionari waliokuja kuinjilisha wageni. Sasa walikuwa wanaleta misaada kutoka nje. Sasa hivi kanisa mahalia lazima lijitegemee kutoka kwa waamini walei wenyewe ambao ndio rasilimali kuu ya kanisa. Sasa haiwezekani kukwepa michango. Inachotakiwa tu michango ielekezwe vizuri na kwa utaratibu na kwa wakati mwafaka, ambapo kweli inaonekana ni kipindi watu wanaweza kutoa michango, iwe ya fedha, iwe ya vitu. Kuwe na muda mwafaka ambao unaendana na mazingira ya watu na nyakati ambazo kweli wanaweza kutoa, nyakati za mavuno na kadhalika. Ndio maana kuna tofauti kati ya jumuiya za mjini ambapo watu inawezekana wana kipato endelevu mwaka mzima, lakini tofauti na jumuiya za vijijini ambapo watu wana misimu maalum ya kufanya kazi na kuweza kuwa na uwezo wa kutoa michango. Hivi basi jumuiya ndogo ndogo, hiyo faida ya pili, kwamba zimekuwa ni vyombo mwafaka katika kulitegemeza kanisa. Na faida ya tatu ni kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimekuwa ni mahali sahihi pa kufikisha taarifa za kichungaji na kupata hata takwimu za kichungaji. Hili ni jambo ambalo maparoko wanaweza wakalielewa vizuri zaidi na viongozi wa halmashauri ya walei. Tunapokuwa na taarifa maalum kutoka kwa baba askofu, jumuiya zinasaidia sana sasa kuhakikisha kwamba taarifa imefika kila mahali. Mwanzoni ilikuwa taarifa inayotoka kwa baba askofu au inatoka kwa baba mtakatifu zilikuwa ni taarifa zinazosomwa kanisani tu kwenye matangazo kabla ya baraka kuhitimisha misa. Lakini sasa hivi jumuiya zinahusika sana katika kufikishiwa taarifa zote ambazo zinahusu kanisa mahalia, yani kutoka kwa baba askofu au kutoka kanisa la ulimwengu, yani kutoka kwa baba mtakatifu. Jumuiya zimekuwa na ni vyombo mwafaka vya kupata hizo taarifa. Baba Mtakatifu leo akitoa agizo kwa kanisa lote la ulimwengu, ndani ya muda mfupi taarifa hizo zimefika hadi kwenye jumuiya ndogo ndogo, na hivi ina maana kila familia itakuwa imeshapata habari. Tukumbuke hata kwa mfano swala zima la sinodi ya maaskofu ambayo inaendelea sasa, tulipewa dondoo, tuliulizwa maswali kuanzia ngazi ya jumuiya. Kwa hiyo tukapata taarifa kujua kwamba kumbe sinodi inajadili mambo gani, sinodi ya maaskofu wetu. Hili ni jambo zuri ambalo pengine mwanzoni halikufikiriwa zinapoanzishwa jumuiya ndogo ndogo miaka 50 iliyopita. Lakini pia hata takwimu, sasa hivi ni rahisi zaidi kupata takwimu za kujua kigango kina waamini wangapi, parokia ina waamini wangapi na jimbo lina waamini wangapi, kwa kupitia jumuiya ndogo ndogo. Zimekuwa ni vyombo ambavyo ni rahisi kupata takwimu kwa sababu wao wanajuana kwenye jumuiya ndogo ndogo.
wanaweza wakafahamiana vizuri wale wanaoshiriki kwenye jumuiya na hata wasioshiriki, kwa sababu katika jumuiya Wakristo wote wanafahamiana. Jumuiya inawafahamu vizuri Wakatoliki wote, hata wasioshiriki kwenye jumuiya, na inajua na inaweza, ni rahisi kwao kwenda na kuongea nao. Na ni moja ya utume wa jumuiya ndogo ndogo kuhakikisha kwamba katika jumuiya familia zile ambazo bado hawashiriki, jumuiya ina kazi, ina utume wa kwenda na kuendelea kuongea nao polepole kwa weledi, ili waweze kuelewa umuhimu wa jumuiya ndogo ndogo na waweze kushiriki katika eneo lile. Kila Mkristo, kila familia ijione kwamba kumbe ina haki na inawajibika kushiriki katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa hivyo kupata takwimu imerahisisha kwa namna hiyo. Na faida ya nne ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kwamba hizi jumuiya zimekuwa ni shule za kujifunza juu ya maisha ya watakatifu, juu ya maisha ya watakatifu, kwamba kanisa katika uhalisia wake kuna ile kanisa la mbinguni la wanaoshiriki heri ya milele mbinguni, tunawaita watakatifu. Sasa inawezekana kabisa zamani kabla ya jumuiya hizi ndogo ndogo watu tulikuwa tunaona watakatifu, tunasikia tu majina kwamba kuna Mtakatifu Yosefu, kuna Mtakatifu Bartolomeo, kuna Mtakatifu Petro, kuna Mtakatifu Margaret Maria Alacoque. Hatukujua vizuri historia zao, kilitokea nini juu ya mashahidi. Hatukujua vizuri kwa nini wanaitwa mashahidi wafia dini, kwa nini kuna watakatifu wanaitwa walimu wa kanisa, mabikira na kadhalika. Kumbe sasa kanisa lilipoanzisha jumuiya ndogo ndogo, inawezekana kabisa mwanzoni hizi jumuiya ndogo ndogo ziliitwa kwa majina pengine ya mitaa, jumuiya ya mtaa fulani, mtaa fulani, A, B, C na kadhalika. Lakini baadaye ikaja kusisitizwa kwamba hizi jumuiya zipewe majina ya watakatifu, na kwa kupewa majina ya watakatifu hizi jumuiya, watakatifu wanakuwa somo wa ile jumuiya, na hivyo jumuiya hizi zinakuwa na haki na wajibu wa kumwadhimisha mtakatifu somo wao. Na katika kumwadhimisha mtakatifu somo wao wanafanya sikukuu hiyo, ndio wanapojifunza historia ya mtakatifu somo wao. Padre anawaeleza au viongozi wanatafuta. Sasa hivi kuna vitabu vinavyoeleza historia ya watakatifu, wanajumuiya wanaangalia kwenye kitabu, kumbe mtakatifu wetu sisi Antonio wa Padua, kumbe alikuwa huyu ni padre Mfransiskani, aliishi miaka hii na hii, alifanya hiki na hiki, kwa nini amekuwa mtakatifu? Kwa hiyo hali hiyo imetusaidia sasa kuweza kujua maisha ya watakatifu, na hiyo imekuwa ni jambo mwafaka kuona kwamba watakatifu kumbe walikuwa watu kama sisi, wametoka kwenye familia kama za kwetu, na sisi tunaweza kuwa watakatifu. Na ndio lengo la kanisa, kuwatangaza watakatifu. Sisi hatutangaziwi watakatifu ili tuweze kuiga maisha yao, hapana. Sisi tunaiga, tunayemuiga ni Yesu. Yesu ndio mwalimu wetu tunayemuiga. Ukimuiga mtakatifu ni rahisi kupotea, kwa sababu mtakatifu huyo aliishi nyakati zake, mazingira yake. Wewe unatakiwa mtakatifu huyo akutie nguvu, uone kwamba kumbe katika mazingira yake, katika nyakati zake aliweza kumjua, akampenda, akamtumikia Mungu. Sasa anashiriki area ya milele mbinguni. Hata mimi naweza katika mazingira yangu sasa naweza nikaishi katika nyakati zangu, naweza nikaishi na mimi nikawa mtakatifu. Kwa hiyo watakatifu kimsingi wanatutia nguvu, wanatuombea, lakini pia tunajifunza kutoka kwao kwamba inawezekana. Lakini hatuwezi kuiga kila kitu maisha yao. Tukitaka kumwiga Mtakatifu Francisco katika maisha yake, tutakuta aliishi mazingira yake na nyakati zake, lakini anatutia nguvu na kwamba kama yeye wakati ule aliweza katika mazingira yale, basi na mimi katika mazingira yangu nikimfuata Yesu ndio aliye mwalimu, basi mimi nitaweza pia. Hivyo basi hii inatusaidia hata majina sasa kuweza kuwapa watoto wetu majina ya watakatifu na pengine watu wengine wanapenda kuwapa watoto zao majina ya watu maarufu, sijui wacheza mpira ama wapigana ngumi huko ndondi, sijui watu warembo huko duniani wanaoigiza filamu mbalimbali. Lakini kwa njia ya jumuiya tunapopata majina ya watakatifu, ni vizuri kuwapa watoto wetu na wajukuu wetu majina ya watakatifu na sio ya watu maarufu duniani. Ni vizuri kuwapa majina ya watakatifu. Lakini sasa tunapokuwa katika jumuiya tunafahamu historia ya watakatifu hawa, na hivyo inakuwa rahisi zaidi kujua kwa nini wamekuwa watakatifu na wakawa mfano mzuri kwetu wa kututia nguvu na hata kutuombea. Lakini pia kwa njia ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, faida ya tano ni kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimekuwa ni mfano wa kuigwa hata na dini nyingine za Kikristo na pengine hata zisizo za Kikristo, kwamba washamu maaskofu wa mabaraza hayo ya shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa nchi za AMECEA, nchi zile 9, walipoagiza na kusisitiza ziundwe jumuiya ndogo ndogo, imekuwa ni kitu cha kupigwa mfano na dini nyingine za Kikristo. Waanglikana, Waruteli wanajifunza na kuona kwamba wenzetu wa Katoliki katika kila mtaa wana kitu kinaitwa jumuiya ndogo ndogo, kwa nini na sisi tusiige? Kwa hiyo unaona dini nyingine za Kikristo tayari na wao wanazo jumuiya, wanaweza kuzipa majina mengine tofauti, lakini tunaona bado lengo ni lile lile ambalo sisi tumekuwa nalo la kuweza kukaa pamoja ili tusome neno la Mungu na kulitafakari, tusali pamoja, tujifunze vizuri juu ya dini yetu, na hata tuwe na mikutano kuanzia ngazi hiyo ya familia kati ya 10 hadi 15. Kwa hivi jumuiya ndogo ndogo katika miaka 50 zimeinjilisha watu wa dini nyingine kwa kuiga kile ambacho kinaonekana katika kanisa Katoliki. Na hiyo ni faida kubwa ya kwamba kumbe tumeinjilisha wengine bila kujua. Hatukuwa na lengo la kuwainjilisha kwa mtindo huo, lakini wanapoiga kile ambacho sisi tunakifanya ndio uinjilishaji wenyewe. Wameona wao ni kitu chema kinachotufanya tuwe kweli kanisa lenye mizizi, na wao wameiga kitu kile kile, wamekuja kujifunza kwetu na wameweza kufanya hivyo. Hilo ni moja kati ya faida ambazo tunaweza kuzitaja katika miaka hii 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika nchi za AMECEA, hususan Tanzania. Basi mpaka hapo tumeona faida, baadhi ya faida za jumuiya ndogo ndogo. Zipo nyingi tunazoweza kuziona kwamba ni faida katika miaka hii 50, lakini mimi nimeziainisha hizo tano, na kipindi kijacho tutaangalia juu ya sasa mafanikio, kwamba kwa kiasi gani tumefanikiwa kwa kuangalia hasa je, kanisa mahalia limekuwa kama familia ya Mungu, kwa kuangalia kile ambacho maaskofu walilenga, kanisa lenye wachungaji wazawa wa kutosha, linalojitegemea na linalojiendesha. Hapo ndio tutaweza kutathmini kuona mafanikio ya jumuiya ndogo ndogo, lakini pia kwa sababu tumeshaziona changamoto zilizopo kwenye jumuiya na hizo faida, basi hayo yote yatatusaidia mwishoni kuona mustakabali wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo baada ya hii miaka 50. Sasa nikukaribishe mtangazaji wetu, kama kuna nyongeza, kuna maoni, kuna maswali. Karibu.
Asante sana baba, asante kwa kutupitisha katika kuziona hizo faida walau tano ambazo umetupitisha, faida za jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, tukiwa katika mwaka wa jubilei miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Hivi msikilizaji, karibu sasa. Kama utakuwa una swali, una mahali ungetamani ufafanuzi, nipigie namba ni 0222771734 au 0742700300 na 0622993453. Unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi, namba ni 0734069967. Katekisimu Katoliki Shirikishi ndicho kipindi kilichopo hewani.
Ndiyo chombo cha kanisa kuimarisha imani katika jamii. Uwepo wa jumuiya ni ishara.
Hello,
Halo,
tumsifu Yesu Kristo.
milele amina. Dada, hongera kwa utume.
Tunamshukuru Mungu. Ninazungumza na nani?
Ni Francesco Kiyo, niko parokia Kihesa, jimbo Katoliki la Iringa.
Francesco, karibu.
Asante sana, ninamshukuru sana Baba Maliva, ametoa ufafanuzi mzuri sana ambao tunaendelea kuimarika tunapoendelea kuadhimisha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Sasa swala ambalo kwa kweli amefafanua vizuri na tumepata mwanga ni kweli namna ya Michango ya jumuiya. Jumuiya zilizo nyingi, ni kweli kila tunapokutana kwenye mikutano ya jumuiya tunafanya ibada, lakini mwishoni lazima tukumbushane habari ya michango, na ni hii kweli imechangia sana waumini walio wengi kurudi nyuma na kuona kila siku tunahubiri michango. Kwa hiyo kwa ufafanuzi aliyotupa Baba, nafikiri ni jambo jema limetusaidia kwamba walau kila mwezi Jumamosi ya mwisho ya mwezi ndio iwe Jumamosi ya mkutano ambapo tunaweza tukaelezana habari hizo. Nafikiri hilo tumepata mwanga na tunalifanyia kazi. Tunamshukuru sana Baba kwa mafundisho mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Dada,
Milele amina. Francesco, ninakushukuru na wakati mwema.
asante, utume mwema.
Amina, asante. Hello.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu milele amina, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Darius Simon kutoka Kishulo Omkinyungu, wilaya Muleba, tarafa ya Nshamba, mkoani Kagera.
Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru sana kwa mtumishi aliyekuwepo hapo, japokuwa nilikuwa sijafuatilia, ndo nimefungua redio, lakini baadhi ya mazungumzo yake nimeyaelewa na nimeyapenda, maana ameweza kutoa mwongozo katika mambo ya jumuiya ndogo ndogo pamoja na michango yake. Kuna kitu ambacho nimejifunza. Mimi ni Mkatoliki mzuri, isipokuwa tu kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, hususan za kifamilia, niliweza kutenguka kidogo baadhi ya yangu na mama familia nyumbani. Sitaki niingie sana huko, lakini kuhusu swala la michango tulikuwa tunajitahidi kutoa, na kwa sasa niseme kwa kweli nilikuwa sishiriki katika michango hiyo ya kijumuiya, lakini kuna kitu ambacho amefafanua kwamba unapokuwa unatoa mchango kama tunavyowasikiliza, tunawasikia watakatifu, hatujui historia zao kwamba wameanzia wapi, wamefanya nini hii hadi wanaanza wanaitwa watakatifu. Sasa hicho kitu kidogo kimenigusa, nikajua kwamba kumbe kuna maana na faida zake mtu unapokuwa unajitahidi kujihusisha na swala la jumuiya ndogo ndogo, kutoa michango, kushiriki katika mahitaji yote ambayo yanakuwa yanahitajika katika huduma hizo, kuna maana yake na faida zake nzuri. Kwa hiyo nimepata cha kujifunza juu ya hilo kwamba Mungu anisaidie na aniinue niweze kushiriki mimi pamoja na wanangu, isipokuwa mama familia wangu huyo ndo siko naye kwa sasa. Kwa kweli nashukuru sana kwa vipindi vyenyu Radio Mbiu. Naomba tuendelee kusaidiana katika mawazo mbalimbali na ya kifamilia, ikiwezekana hata mada mbalimbali za kifamilia na zenyewe ziingizwe katika vipindi vya Radio Mbiu, tuweze kupata ushauri, tuweze kupata mafundisho.
Asante sana, tunashukuru, tumelipokea hilo. Mungu akubariki.
Amina. Nami pia nashukuru sana. Kwa jina naitwa Darius Simon, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kijiji Kishuro, kitongoji Mkinyungu.
Asante sana, tunashukuru. Asante kwa pongezi hizo kwa baba, tunashukuru sana. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Ana Maria Stanislaus kutoka Usandai, Jimbo Katoliki la Kondoa, parokia ya Sakwa.
Karibu.
Asante. Mimi namshukuru sana Fata Maliva kwa mafundisho yake mazuri kuhusiana na jumuiya ndogo ndogo, faida za jumuiya ndogo ndogo. Kwa upande wangu mimi nawahamasisha tu sisi kama wanajumuiya tuendelee kushiriki jumuiani, tuendelee kutokukata tamaa katika michango, hasa hasa tatizo linakuwa katika michango. Kwenye michango ni jambo gumu sana, yaani tunakimbizana hapa na hapa. Tuendelee kufanya miradi mbalimbali katika jumuiya, kwa mfano kulima shamba au kuanzisha bustani yoyote ile, ili kuendelea kukimu ile jumuiya endelee kusonga mbele wa kuendelea kumtumikia Mungu. Asante. Kutakia utume mwema.
Asante Maria, tunashukuru. Ametoa ushauri kwamba jumuiya zinaweza zikaanzisha miradi, mfano kulima shamba, mabustani huko katika kuinua mfuko wa jumuiya. Hai, baba atatuambia. Hello? Milele amina. Nazungumza na nani? Tunakusikia kwa mbali sana.
Asante. Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Baba Leonard Maliva kwa mafundisho mazuri. Pili, nashukuru sana kwa mama kanisa kwa kubuni na kuzindua jumuiya, mpango wa jumuiya ndogo ndogo. Kwa kweli mpango huu umeleta faida kubwa sana katika jumuiya na kanisa zima kwa ujumla. Kwanza wanajumuiya tunatambuana na hata shughuli za utendaji kazi katika kanisa zinarahisishwa kwa kutumia jumuiya ndogo ndogo. Kwa upande wangu ningeomba tu kwamba kuhusu michango tusilalamike sana. Sisi wenyewe tunapozidi kujiwekeza ndio michango inazidi kuongezeka. Tuone kwamba michango ni wajibu wetu sisi wanajumuiya kuitoa ili kuendeleza kanisa letu, kwa sababu kama Padre alivyosema kwamba sasa hivi kanisa tunajitegemea, tofauti na zamani tulikuwa tunasaidiwa na wenzetu wa misionari. Kwa hiyo tujitahidi sana, ila tunaomba niulize kwamba katika jumuiya inahitajika watu wawe wangapi? Yaani kwa mfano jumuiya moja inahitajika watu wangapi? Maana tunaona jumuiya nyingine ni watu ni wachache sana na nyingine watu ni wengi sana. Asante sana, tumsifu Yesu Kristo.
Na milele amina. Asante. Ameuliza kwamba jumuiya inatakiwa kuwa na watu wangapi. Katika vipindi vilivyopita ninaamini Baba Katunzi alisema, Father Maliva alisema kwamba kaya inaweza ikawa kaya kuanzia 10 hadi 12. Basi idadi ya watu sasa hapo baba atatuambia. Lakini tunalo swali hapa, anasema ninaomba kusaidiwa. Mimi nafanya kazi ya duka, lakini kuna wakati bosi wangu ananinyima ruhusa ya kushiriki misa na kazi za kanisani, lakini mimi roho yangu inatamani kushiriki. Je, nitakuwa ninatenda dhambi mimi na inanipasa kuungama? Hiyo ni Onesmo Onestori kutoka Geita. Baba Maliva, basi naomba nirejee kwako, maana muda wetu nao sio rafiki, walau ujibu haya maswali machache tulionayo kisha tuhitimishe.
Asante kwa maoni mbalimbali na maswali, na huyu wa mwisho ameongea juu ya aina ya kazi anayofanya ambayo inamnyima kabisa nafasi ya kusali, lakini yeye ameongea kwa kweli sio aina ya kazi, amesema kwamba bosi wake anamzuia. Sasa sijajua kwamba tatizo ni ratiba au ni mtu aliyemwajiri. Hapa kimsingi ningeweza kusema tu kwamba tayari katiba ya nchi yetu ya Tanzania inasema wazi kwamba kila mtu ana uhuru kwa kuabudu, kuna uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo mwajiri lazima atambue kwamba mtu anayemwajiri ana dini yake na anatakiwa ashiriki. Kwa hiyo sisi Wakatoliki, Wakristo, Wakatoliki tuna amri ya kwanza inasema shiriki misa takatifu kila Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Kwa hivyo hii lazima ieleweke, na bahati nzuri katika nchi yetu ya Tanzania, Dominika ni siku ambayo hatuendi kazini, inaitwa Jumapili. Hivyo mtu kama kazi anayofanya inamkosesha nafasi hata ya kusali Dominika, hicho ni kitu kingine, lakini asinyimwe haki yake ya kuabudu kwa mujibu wa katiba. Sasa kama ameshindwa kabisa kwenda kanisani kwa sababu ya ratiba ya kazi, kimsingi ile sio dhambi, kwa sababu tayari inaeleweka kazi yake imemnyima nafasi. Lakini kama yeye mwenyewe, maana dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri ya Mungu au ya kanisa, ndio inaitwa dhambi. Ukivunja kwa makusudi amri ya Mungu au ya kanisa, umetenda dhambi. Sasa mtu kawekwa katika mazingira ambayo hawezi kwenda kanisani, ni kama mfungwa gerezani. Dominika kama yuko gereza ambalo halina padri anayehusika, hatuwezi kusema amevunja amri ya kutoenda kanisani, kwa sababu yeye yuko katika mazingira ambayo anapangiwa kila kitu, na ndio maana kanisa limemweka padri maalum ambaye ahusike na magereza, ahusike na wagonjwa wale ambao katika mazingira hawawezi kutoka, wana mtindo wa maisha ambao wafuatwe kule na kadhalika. Kwa hiyo lazima kuangalia vizuri na kupata ya kila mtu kadiri ya katiba nchi, ili asivunje amri za Mungu au za kanisa. Lakini pia mwingine amesema kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kristo zitakiwa ziwe na idadi ya watu. Kwa kweli katika mwongozo tunaongea juu ya kaya au familia kati ya 10 hadi 15. Tukumbuke mwanzoni kabisa tulikuwa tunaongea juu ya familia 5, hadi 12, baadaye tena baada ya miaka 25 ya jumuiya ndogo ndogo ikawa 10, 15 hivi. Kimsingi jumuiya inatakiwa ianzie na pale ambapo jumuiya wamegawa ndani ya kigango au ndani ya parokia, ikatokea kuna jumuiya familia 5, kuanzia 5 zinaweza zikaunda jumuiya, lakini zisizidi 15. Kati ya 5 hadi 15 kwa kweli ni hapo katikati. Zikizidi basi zitazidi kivipi? Hivi lazima paroko ana mamlaka na kuona mazingira ya watu wake. Haitakiwi jumuiya iwe kubwa sana. Ikiwa kubwa sana inakuwa kigango sasa, sio tena jumuiya ndogo ndogo. Lazima kuangalia jina lenyewe, inaitwa jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo ni ndogo kweli, isiwe kubwa ina familia 30, familia 20. Sasa hiyo kwa kweli sio jumuiya tena. Na katika ubunifu wa maparoko na halmashauri ya walei wameweza hata kuziweka jumuiya, pamoja kwamba zipo jumuiya zenye kaya kati ya 10, 15, lakini pia katika eneo lile la kijiografia wanaunda kitu kinaitwa mtaa. Unakuwa na mtaa pale ambao unapewa pia jina la mtakatifu au pengine jina la maeneo ya matakatifu, labda ikaitwa mtaa wa Yerusalemu, mtaa wa Bethlehem, mtaa wa Sayuni na kadhalika, kwamba huu mtaa unaunda umoja wa jumuiya 5, 3 hivi. Ni namna pia ya uchungaji ambao maparoko wamebuni kwamba jumuiya kadhaa zinatengeneza mtaa na wana namna pia ya kuzikutanisha na kadhalika. Hayo ni mambo ambayo hayakuwepo tuseme katika mpango mzima wa kichungaji jumuiya zinapoanza, lakini maparoko wamebuni kitu cha namna kutokana na mahitaji ya kichungaji. Hivyo vitu vyote vinajionyesha. Sasa kuhusu idadi ya watu kwa kweli hii ni moja kati ya changamoto. Tunapoongea juu ya familia tuna maana baba, mama, watoto. Lakini tunapoongea juu ya kaya, kaya ni neno lenye udhana ya upana tofauti. Wakati mwingine mtu anaweza akawa ametoka Mbeya amehamia Dar es Salaam, yeye kama yeye ni Mkristo, anaingia kwenye jumuiya, anahesabika kama ni familia mojawapo. Pengine ana mdogo wake, hawa wanaenda pale kama familia, kwa hivyo ni kaya. Na inawezekana pia sehemu nyingine wanafanya lile kosa la jumuiya, wanaziunda kwa kuhesabia nyumba kwa nyumba. Sasa unaweza kukuta humo mijini nyumba moja ina wapangaji watano na wote ni Wakatoliki, au ina wapangaji watano na watatu ni Wakatoliki. Sasa kila mpangaji pale aende kwenye jumuiya kama kaya, isihesabike nyumba kama nyumba, kwa sababu nyumba moja inaweza kuwa na kaya tatu. Sasa ile ikihesabika kama kaya moja ni kosa, inatakiwa iende, kwa sababu jumuiya haitakiwi kubwa. Yaani watu kadiri, na kwa kweli jumuiya inazidi kuwa na nguvu kadiri inavyokuwa na watu wachache, sio inavyokuwa na watu wengi. Ikiwa na watu wengi haiwezi kuwa na nguvu, ndio maana zinamegwa jumuiya ili kuwa na, kwa sababu pengine sisi tunaamini kwamba nguvu ya jumuiya ipo katika kumaliza na kutimiza michango. Kumbe michango ni kipengele mojawapo. Tusiione jumuiya kwamba imefanikiwa sana kwa sababu inatoa michango, na ndio maana kwa wakati, ndio maana tuliongea juu ya changamoto zile zinazokuja kutoka nje ya jumuiya, kwamba wakati mwingine jumuiya zinashindanishwa, kunakuwa na mashindano kati ya jumuiya na jumuiya. Hilo jambo ni changamoto ambayo kimsingi haitakiwi, tunatakiwa tuitatue, tusifanye mashindano. Na haya mashindano ndio yanafanya jumuiya nyingine ijione nyonge, nyingine ijione ina nguvu, jumuiya nyingine ijione sasa kwamba sisi lazima ili tuwe jumuiya yenye nguvu lazima familia fulani iingie huko. Sasa kunaanza kuwa na ugomvi hata wa mipaka ya jumuiya. Kwa hiyo vitu hivyo vyote lazima tuviangalie zaidi katika dhana nzima ya uchungaji, kwa kuangalia azma yenyewe ya uinjilishaji mpya kwamba kanisa mahalia liwe kama familia ya Mungu. Sasa kama familia ya Mungu hatutakiwi kuingia kwenye mashindano, hatutakiwi kunung'unika, hatutakiwi kuoneana wivu na mambo mengine. Tunatakiwa tuishi kama familia ya Mungu ambao wote tunaunganishwa kwa ubatizo na tunajisikia nyumbani. Kila jumuiya, kila familia inapoenda kwenye jumuiya inajisikia nyumbani. Kila jumuiya ndani ya kigango ijisikie nyumbani, ndani ya parokia ijisikie nyumbani. Hiyo ndio familia ya Mungu ambao maaskofu wetu wa nchi za AMECEA wanalenga hapo. Wote tufurahie Ukristo wetu na tumtumikie Mungu kwa furaha, kila mtu katika nafasi yake. Basi Mpaka hapo mimi nimekamilisha maswali. Nashukuru kwa maoni pia. Labda sasa tuhitimishe kwa kusali sala ambayo maaskofu wetu wanatuagiza na kusisitiza tuisali katika jumuiya zetu ndogo ndogo katika adhimisho la jubilei hii ya miaka 50. Mungu mwenye neema na upendo, tunakushukuru kwa zawadi ya imani yetu tunapoadhimisha kwa furaha miaka 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama njia mpya ya kuwa kanisa. Tunawakumbuka na kutoa shukrani kwa maaskofu waasisi ambao kwa upendo wao kwa Yesu mwanao na kwa kanisa, kwa ukarimu walibuni mfumo huu mpya wa kichungaji ndani ya kanisa. Mungu Baba yetu, AMECEA inapoadhimisha na kutafakari mintarafu mustakabali wake, tunaomba matunda ya sinodi ya maaskofu juu ya ushirika, ushiriki na umisionari yapate kutimizwa kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zilizoimarishwa upya. Washa ndani yetu moyo wa kusikiliza, kutambua na wa kushiriki kikamilifu tunaposafiri pamoja katika utume wa uinjilishaji. Mungu mwenye neema, utuimarishe katika imani, matumaini na mapendo yetu, ili mbegu za ufuasi wa Kikristo zinapopatikana kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zilizo hai ziweze kubaki kuwa zawadi kwa kanisa na ulimwengu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Asante sana Padri, ninakushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema na maandalizi mema ya kipindi kijacho.
Amina. Asante, asante sana.
Asante Padri. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, basi na hadi kufikia hapa ndio tumefikia tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Leo Padri Leonard Maliva ametupitisha katika kuona zile faida za jumuiya ndogo ndogo na akatupitisha walau katika faida tano za jumuiya ndogo ndogo. Moja hapo ya faida kwamba katika kusanyiko lile kama jumuiya tunapata, yani ni shule ya kujifunza maisha ya watakatifu. Mimi ninaamini miongoni mwa jumuiya zetu, wanajumuiya, tuna jina la somo wa jumuiya, mfano Mtakatifu Brigita. Lakini je, wale wanajumuiya mnafahamu historia ya somo wa jumuiya yenu? Kwa nini mmelichagua hilo jina? Kwa hiyo inapendeza basi, walau kama jumuiya yako inaitwa Brigita, jumuiya yako inaitwa Margarita Alacoque, Joseph mfanyakazi, hebu jitahidini kutafuta historia ya somo wa jumuiya yenu, muisome tena mbele za wanajumuiya. Itakuwa ni rahisi pia kuweza kufahamu kwa nini jumuiya yenu inaitwa hivyo, mtakatifu huyo mliyemchagua. Mwenyezi Mungu na abariki. Kwa niaba yake Padre Leonard Maliva ninasema asante. Mwenyezi Mungu akubariki.